Kweli ndo aliniona zoba, akaniona kama vile koba. Kuna muda nilishatamloga, ila bado ndo zikakoma. Mifanye nini sasa? Oh, nini sasa? Mifanye nini sasa? Kama jini yule.
Tuma mjukuu wangu Lunyasi. Nakuomba njoo Lunyasi. Haraka na Lunyasi, haraka sana. Lunyasi, nakutuma mjukuu wangu uende sana, kuna watu wananizumu mali zangu, uende nakutuma uwahi kurudi haraka sana. Wale watu walionizuru mimi wote, nenda nakutuma ukawatese, ila usiwadhuru sana, watese tu haraka sana, nakutuma waendee.
Elewa mwanangu yani kabisa. Yaani umenitafutia balaa, yani balaa bonge la balaa yani.
Balaa gani tena wewe mwanangu na wewe?
Sema nini mwanangu?
Ndio.
Ujue mimi ndo nayo ofisa yangu, ujue sema unazingua. Unazingua ni kinoma kicha wangu yani ujue. Mazingira yako unazingua zingua, unazingua zingua wazee wa watu mtaani, afu dakika mwisho ndio kwa miayusho hapa mimi mikosi mpo gani za ule mzee mwanangu ule umechukulia poa poa nini, afu dakika mwisho itangoloa ngolo wanja kibao sasa. Kwa unachukulia baridi uongo.
Baba, baba, balaa.
Kipi?
Machepe nakwambia jana leo nikutana naye yule, mimi natoka shamba kwenye madafu kule. Wingi wingi babu. Yaani kaja mbio mbio afu chizi chizi kinyama. Unajua chizi?
Machepele huyu huyu.
Ehe, huyo namuuliza vipi, ananiambia si nini? Hata soka soka ovyo ovyo si nini? Yaani aeleweki babu. Chizi. Chizi. Akimbilia hapo wewe vipi huyu? Si nilipotoka huko nikakutana na vibwengo vile vile. Nikasema yule mzee yaani hata sielewi. Na huyu alikuwa anakimbilia polini, afu namuuliza, "We vipi mwanangu?"
Machepele huyu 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 Machepele.
Ananiambia mwanangu hivi makofi si makofi kapigwa na nani?
Ah, hilo hilo naliamini.
Ananiambia si vibwengo si nini?
Baba, hilo mimi naliamini.
Baba, baba sio poa. Nimempeleka mimi nakwambia.
Ndugu yangu, hilo naliamini. Maana nakumbuka siku moja tuko bondeni pale, kuna njia panda hivi na mwana kidana mwanangu anatoka zake nduku, nikamsimamisha.
Ehe. Mm. Eh. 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 Eh.
Bwana vipi anahema bwana kama mwizi rafiki yangu. Sio kanitokea mzee gani huyo? Oh, yule mpemba mpea mimi ndo kanitokea. Wapi? Oh, kanitokea chini huko, mimi sielewi hapa lipo nimevurugwa sielewi. Hatujakaa vizuri. Eh, katokea kwetu umetoka nyuma yetu.
Eh?
Eh, live yangu live tulimuona.
Sasa imeleta depo gani na wewe tena?
Sio na wewe tena mwanangu, mimi juzi mwanangu kwa maloda pale mwanangu kimenitokea kibongo sikibongo kituko sikituko kicha wangu. Alafu kiandika mdepo zile pale mimi sielewi.
Ola kwa maloda papa.
Pale pale tunapobishaga siku zote pale kwa maloda tunapokaaga babu. Oya napokuambia ofisa yangu. Sasa dakika mwisho sasa mwanangu sasa kilichokuja kutokea sasa. Oya tumekimbizana mbaya yani. Hiyo kimbizana mbaya. Oya kimbizana sio po. Sio poa kimbizana mbaya. Sasa nafika zangu mpaka mianzini huko tumefika huko. Nafika zangu pale mianzini pale. Nakutana na beach boy yule. Yule ofisa wale maofisa wale wameambia tufuatilia fuatilia sana.
Wale mbea mbea.
Ehe, yule ofisa mwingine sasa. Kanipiga mguu wewe. Vipi ngame baridi sasa pale vipi una hivyo? Wewe nipo wangu mbaya shakimbia hapo nishachoka mbaya. Vipi nikamwelezea mwanangu? Sema sio kweli njoo tukae kwa chini uelekeze vizuri. Babu mwanangu sasa ofisa. Yaani tulipokaa kama hivyo tulipokaa hapa. Hivi hivi nimekaa leo sasa naanza kumhadisia tu mwanangu mazingira yalivyokuwa. Babu, huwa bongi la jini si jini si tu kwa ulivyotokea nyuma yetu mwanangu. Eh, oya. Baba.
Limekutokea hapo hapo.
Hapo nipo na ofisa tumekaa kama hivi tumekaa hivi tupo kama na wewe hapa tumekaa hivi hivi. Mwanangu.
Ah! Oya mwanangu mimi mwenyewe mwanangu si jana. Jana mwanangu mwenyewe natoka zangu mishemishe zangu huko papa wewe mwanangu nakutana nalo mwanangu wewe. Mwanangu si ndio hiyo hilo si ni kibwengo si oya wewe babu tumekutana naye hivi chichi. Nge eh bwana.
Eh.
Limenitokea mimi mwenyewe ndio hilo si bwengo oya lina sura mbaya kichizi oya sura mbaya ujue baya. Limenitokea mwanangu hivi uso kwa macho hivi ndingi oya linataka siku nitafuna siku kufanyaje oya wewe.
Pale nimetoka zangu mbio huku nimenikimbia nikafika sehemu nikasema wewe sio kweli. Nikatulia kweli na yeye nimetokea hapo hapo mwanangu vubu. Ai sura oya nikampa bonge la ngumi moja mwanangu. Oya chini naye kajifanya karusha makofi yake kanikosa kosa nimekwepa nige. Pumua sana hilo zombi mwenyewe, pumua sana, piga sana. Nikamrusha bonge la ngumi mwanangu.
Ni wewe huyo.
Oya, ni mimi mwanangu, bonge la ngumi mwanangu wewe. Hii sinataka na yeye tena jifanya linarusha rusha si makofi si ngumi za kike na nini.
Ndio.
Oya we, nimemkalisha mwanangu, nimemvuruga vuruga mwanangu. Alipo sasa hivi nimeliua.
Wewe sema kweli umeliua mwanangu wewe.
Na nimeua na mautumbo utumbo nimerudi naye jana ndani humo.
Afu ofisa ujue wewe mwanangu wewe ujue unachukulia poa ujue wewe. Kweli kwa umemflotisha kweli umemflotisha.
Oya, mimi si nimekwambia jana hujamuona.
Jana sijakumiana naye.
Uwezo ukagumiana naye tayari. Tu watu wakimbia wote.
Eh? Mimi nilimwambia Machepe yule mzee hafai. Nilimwambia ndugu yangu umeyataka hayo. Sema nini mwanangu? Mwanangu utapeli haufai.
Haufai.
Haufai babu. Na wewe ndugu yangu ukifanya hivyo. Na wewe ukifanya hivyo la kwako.
Ah wewe.
Mimi nakwambia. Sema muda mwingine sasa ndio huruma mimi na mimi sikutaka kuwasaidia kabisa. Kabisa. Aliponiambia oh, si unakumbuka siku ile? Yeye masinichi wa Mbeya afu Akakwambia wewe umepigwa na radi.
Akamwambia waambia mtaa.
Radi mweusi kama
Sijataka kabisa hata kumsaidia. Sema sasa ndio huruma inanijia.
Mimi nishaua. Hauwezi ukagumiana na maliza.
Unasema kweli
Alipo. Nishaua utumbo nisha.
Vipi wanangu? Sema wanangu makavu kweli mmetuletea kizaazaa kinyama wanangu.
Ofisa vipi huyo kwanza?
Sio ofisa vipi wanangu?
Wewe si uelezee sasa nini? Mbona maneno mengi na wewe?
Leo baba sio poa, tulikuwa kitaani na mshikaji maskani tumekaa zetu pale. Nilikuwa na mwanangu pale maskani au sio? Yeye kushoto mimi kulia au sio? Mwanangu ghafla tu kimetokea kitoto katikati yetu mwanangu. Yaani kitoto kimevaa si kimevaa mishanga hapa, si kitambaa hivi mwanangu.
Sasa mtoto ndo akuogopa.
Wewe hicho kitoto umeketa. Si kinini si kinini babu, sio poa, sio poa. Wanangu sema miayusho yote mnataka nyinyi wanangu.
Sema yenyewe nyama kavu tukanyajaga sana tu hapo wenyewe bwana. Miayusho tu Yaani mimi najua kichangu leo ndo sababu ndo chanzo.
Unaona sasa kilichotukuta.
Alafu leo tunaingia wote kwenye kesi ambayo mimi sielewi. Yaani mimi sielewi. Yaani afu unanidanganya eti oh mwanangu huo kijijini nishakiua si vipi?
Kakwambia yeye kakiua. Mama yangu. Kakwambia kakiua.
Usikavu nikamwambia kakiua mwanangu.
Jana kilichomkuta.
Kitu gani mwanangu kimemkuta?
Mwanangu jana mwanangu alikuwa chizi, unajua chizi? Chizi kinyama mwanangu, mimi natoka zangu shamba huko na dafu yangu mwanangu na shangaa ikulu winji winji ile weki miguu michafu vululu vululu. Vipi wewe si nini? Nimekutana sina jini sina kibwengo kimenipiga mimbata. Si, leo nakwambia eti nimekiua. Huyo hata kwao alikuwa hakujui, kwenu alikuwa hakujui, nimempeleka mimi. Winji alikuwa anaenda poli muulize, sijampeleka kwao. Kavu huyo mwanangu. Yaani ndo kasababisha yote mwanangu.
Cha wangu kumbe kavu kweli usamu. Sema angalia ujue. Depo hizo zote mtaani hapo jua miausho ujue.
Nyie mnazingua wanangu. Baridi sema miayusho.
Unaona sasa mwanangu? Sema baridi wangu sisi tumekuelewa.
Sema sio baridi wanangu, nyie miayusho wanangu, yote mnataka nyinyi.
Tumekuelewa. Tunasema wenyewe makavu mnatukanyagia sana wenyewe bwana.
Nyie ndo makavu wanangu.
Nyie mnachelaza kinoma mkikaza mtaani.
Sasa Wafanyaje sasa wanangu?
Wewe asiba hicho hiyo tutakufanyia sisi tujue tukula kufanya mwanangu.
Sema miayusho nyie wanangu.
Hiyo kwenda huko.
Sema mambo gani hayo?
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza mwanangu. Hizi lawama hizo umeona zinazokuja lawama hizi. Umeona lawama zinazokuja? Nikichukulia tu hii swali kulifumbia macho kwa miau. Na vile mzee tunaenda kumfuata winji winji.
Wewe ni mzee unajua unampotea wapi? Wewe unamjua.
Tunamtafuta kokote tunamfuatia njuga tu babu. Unaona wewe vipi unapangilia au umekula kweli laki?
Mimi sijala.
Tuondoke tumfuatilie.
Unastuka stuka nini wewe? Nilikuwa nakutafuta muda mrefu kinoma yani.
Kuna nini bwana?
So kuna nini kwani wewe ulikuwa hujui au hujui? Habari za kumfuatilia dadangu pale. Mwanzo na mwisho leo. Shakwambia hii. Si umenielewa?
Unajua siku zote mwenye dada hakosi shemeji. Na mimi lengo langu sio kumchezea dada yako. Mimi nataka nimuoe ili niishi naye na maisha yenu kwa ujumla niyabadilishe familia.
Wewe muoe nani wewe?
Dada yako.
Wewe una maisha gani ya kutubadilisha sisi? Wewe una maisha kweli ya kutubadilisha sisi? Ukijiangalia tu mwenyewe. Yaani wewe jiangalie, alafu niangalie. Kweli wewe unaweza kutubadilisha sisi kweli wewe?
Uniona mimi hapa naishi kama unavyoniona nimevaa vizuri, yaani nipo fresh tu, sio kama wewe. Wewe unagonga kokoto kila siku, nguo zako ni hizo hizo. Huna hata simu ya Tumie simu.
Nyamaza wewe. Wewe simu masuala simu, wewe una simu ya kumpa. Wewe kama ungekuwa na simu ungefanya kazi ya nani ya kukutana kwenye si wapi uchochoroni huko na dadangu mnakutana hapo unasema eti simu. Wewe una simu ya kunipa mimi wewe? Mwambie habari za kumfuatilia dadangu mwisho leo, yani mwisho leo mwanangu. Bwana nipishe mimi nipite huko.
Ndio, nje tupe simu basi. Nje tupe simu peleke dadako.
Hivi huyu dadangu mimi ana nini? Maana hapa vijana wote wa mtaani hapa kijijini wote wanamfuatilia dadangu. Alafu dadangu mwenyewe ni mmoja tu. Alafu sasa isitoshe wanamfuatilia wote kau mwanangu kabisa. Nani sijui yule sijui kidani sijui, yani wote wale washikaji zangu hapa kijijini. Sasa hii si aibu jamani, hii si aibu hii jamani. Mimi sura yangu nitaiweka wapi kijijini hapa? Na watoto wanavyojua kutamba wale hapa kijijini. Na dadangu yule ndo queen hapa mtaani, hivi inakuwaje jamani? Mimi sura yangu nitaiweka wapi? Sema safi. Hapa jibu lishapatikana. Yaani hapa mimi nikifika pale nyumbani nge hakuna nini wala nini. Yaani yule dawa yake kumsafirisha tu nyumbani aende kwa mama mdogo Dar es Salaam. Yaani hilo ndio jibu top top top. Mimi nimechoka bwana, mimi siwezi bwana. Sura yangu mimi nitaiweka wapi kijijini hapa? Alafu mimi ndo mwamba hapa. Alafu ndio sawa unapata story sasa. Wa mwamba ana lolote, mwamba mwenyewe anajikuta mwamba ana lolote matepele. Dadake watu wanaburuza tu sio nini. Sasa hizo pigo mimi simaindishi hapa. Yaani hapa chap. Kama vile napiga simu kabisa. Oya mamdogo mwanao anakuja. Mimi nimechoka kukaa na mazongo kama haya rafiki yangu hapa mtaani hapa. Mimi nitaweka wapi sura yangu rafiki yangu? Hapa jibu lisha kwanza, ngoja niondoke. Kwanza hamna muogo hapa angalau kidogo, maana hiyo njia yenyewe so poa ujue. Ah, oya we. Wangu tu. Hata kama njaa so bwana. Wasema sema fresh so mbaya wala nini? Baridi mwakani tutakula kama kawaida, msimu wa Ramadhani kama kawaida, ile itakuwa bonge la ogo. Hapa cha msingi yule sister mimi nimuondoe tu.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Good, mambo yanaenda.
Fresh harakati.
Fresh.
Au sio?
Nielekeze mwanangu.
Baridi. Sema nini mwanangu?
Eh.
Mimi hapa nina elfu moja. Sio kwa babu. Yule demuana yule, si unamjua yule dadake Machepele?
Ya, namfahamu vizuri sana yule.
Mwanangu basi yule demu babu.
Eh.
Yaani kumpenda kinyama, namkubali kishenzi. Yaani yule demu namkubali. Yaani nikikwambia namkubali uelewa namkubali baba. Yaani sio poa. Ushanisoma? Namkubali vibaya. Yaani nikajua babu, yule demu mimi nimkamate. Ushanisoma? Yaani mkamate, yaani nifanye mpango mwanangu yule demu nimweke kwenye jamaa yangu babu.
Hivi?
Yes.
Unajua mimi nakushangaa sana. Kwa sababu gani? Yule demu mimi namjua vizuri sana. Namjua in and out. Yaani yule demu, hajatulia. Yaani nikwambia hajatulia, hajatulia kweli. Ana mabwana kibao. Yaani ana wanaume ambao anatoka nao ni wengi. Yaani siwezi kukuhesabia. Yaani nikikwambia nianze kuhesabu hapa, nataja majina yote hadi mengine yote nayasahau yanarudia tena.
Oh mama, oh my baby nakupendaga. Oh usiniumize wrong, my baby nakupendaga. We mama hata mengi washasemaga, eti umeni oversize ila bado minavimbaga. Kwa penzi lako we ona mengi kwangu washongea, hata kwako na wewe pia wanataka tuachane dia. Nikisema huyu wangu hatoki nishongea, na mwimbia kababusea, na mchapa kwa penzi ametulia. Na mkisema mapenzi asali ukipata mpenzi anayekupenda ila mapenzi ni sumu ukipata mpenzi ambaye ni ndundundu. Ona mapenzi asali ukipata mpenzi anayekupenda ila mapenzi ni sumu ukipata mpenzi ambaye ni ndundundu. Nampenda wangu, nampenda, nampenda wangu. Oh mama, na yeye ananipenda mimi, ananipenda, na yeye ananipenda wake. Oh mama,
nampenda, nampenda, nampenda.
Analia akinionaga, chozi la upendo likimtoka huku akisemaga I love you baby, ina mimi nikisemaga nakupenda wewe tu, kwa macho minafumbaga I love you tu, ona mengi kwangu washongea, hata kwako na wewe pia wanataka tuachane dia. Nikisema huyu wangu hatoki nishongea, na mwimbia kababusea, na mchapa kwa penzi ametulia. Kisema mapenzi asali ukipata mpenzi anayekupenda ila mapenzi ni sumu ukipata mpenzi ambaye ni ndundundu. Ona mapenzi asali ukipata mpenzi anayekupenda ila mapenzi ni sumu ukipata mpenzi ambaye ni ndundundu. Nampenda wangu, nampenda, nampenda wangu. Mama, na yeye ananipenda mimi, ananipenda, na yeye ananipenda wake. Oh mama. Aya, ID Machepele, Lama Msimbe, wacha watoto ongee.